Hali ilikuwa tofauti katika kaunti ya Kisumu ambapo shughuli zilisitishwa huku wakazi wakisubiri kumlaki rais kwa mara ya kwanza tangu aingie mamlakani. Na alipowasili alipokelewa na wakazi waliokuwa barabarani. Kisha rais alielekea katika mtaa wa mabanda wa Nyalenda ambapo alizindua miradi ya kuboresha mtaa huo. Miradi hiyo itakayotekelezwa na kikosi cha NYS na wakazi wa eneo hili inaiga ile inayoendelea kutekelezwa katika mitaa ya mabanda ya Kibera na Mathare, kaunti ya Nairobi.
Tutaanza na 23 toilets, 23 police posts and 23 health clinics in this particular village.
Jambo ambalo liliwafurahisha wakazi huku wakitaka nafasi za kazi kuongezwa.
We are asking His Excellency the President to double the number of the people who will be employed during this project. We are also asking that this project also be replicated in Manyatta, in Obunga and Nyawita.
Mheshimiwa wenu amesema ya kwamba vijana hapa pia ni wengi, na kwa sababu pia tumeongeza kazi ya barabara na tunataka kuongeza kazi ya stima pia, tumekubaliana ya kwamba tutajaribu kuongeza hawa vijana 2,000, tuandike vijana 4,000 na ndio wananchi waweze kupata kazi.
Rais pia alihimiza wakazi kutumia nafasi hiyo kujiendeleza kwa kuwekeza fedha watakazolipwa.
Vijana wa NYS wakitoka, lazima vijana pia waweze kufanya savings na wajiunge, waunde SACCOS. Kila wiki wakipata mshahara wanakatwa pesa ambayo inaingizwa kwa sako yao. Mnajua vijana wa Kibera wameweza kusanya pesa ngapi ambayo wanatumia? Vijana wa Kibera peke yao wameweza kufanya savings ya zaidi ya milioni 100 million Kenya shillings.
Rais alitangamana na wakazi wa mtaa huo kabla ya kuelekea katika kituo cha huduma jijini Kisumu ili kukagua utendakazi wake na hatimaye kufungua rasmi kongamano la ugatuzi. Miradi ya kuboresha mtaa wa mabanda wa Nyalenda inatazamiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 6 zijazo, huku Rais Uhuru Kenyatta akiahidi kurejea humu ili kuhakikisha miradi hiyo imekamilika. Doreen Katwai, QTV, Nyalenda, kaunti ya Kisumu.